Ikiwa ni siku kadhaa zimebaki tuweze kusherehekea Eid al-Fitr, lakini pia kipindi hiki ambacho ndugu zangu Waislamu mnaendelea na mfungo wenu, lakini pia mnaendelea kusapotiwa na wale ndugu zenu wa karibu ambao wataungana na ninyi pia kuwasapoti kipindi hiki cha mfungo. Basi God bless sana. Diamond Platnumz alitupromise pia, na nitawakumbusha wale ndugu zangu ambao mnakumbuka vizuri kabisa, mwaka jana alituahidi kwamba anatamani kuona Idi anasherekea yeye pamoja na familia yake. Sasa Diamond Platnumz anazo familia nyingi sana, na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, familia yake ni ipi hapo? Kwa sababu anayo familia Tanzania ambapo tupo na bibie Hamisa Mobetto, lakini pia swala la familia lingine limejitokeza nchini Kenya. Lakini kuna familia ambayo ilianza mapema before ya hizi familia zingine kuwepo, ambapo tulikuwa na Tiffah tukaja kuwa na Nillan, na familia ya South Africa ni kubwa kwa sababu ana watoto wawili, lakini pia wapo watoto wengine wa Zari ambao wanamuita baba pia. Kwa hiyo ni familia kubwa kidogo. So naamini watu wengi waliamini hii ndio familia ambayo alikuwa anaitaja Diamond Platnumz kwamba anatamani kusherehekea Idi akiwa na familia yake kwenye Idi ambayo itafuata, na nadhani ilikuwa ni hii ya sasa hivi. Sasa ukiachana na swala la album ambalo amekwenda kulifanya South Africa, inawezekana pia nia yake kubwa, nia ya pili naweza nikasema ilikuwa ni hii, kuhakikisha yeye pamoja na familia yake wanasherehekea Idi time hii hapa wakiwa pamoja. Lakini pia ukumbuke Diamond Platnumz alifunguka kwamba muda wowote kitasanuka tu ataoa au vipi bwana, na inawezekana yeye na Zari sasa hivi kilichobaki sisi ni kuambiwa tu kwamba bwana yaliyomo yamo. Unajua, nitakukumbusha pia kwamba Zari kuna time ambapo alifanya interview kipindi ambapo alikuwepo hapa nchini Tanzania, alihojiwa maswali kadhaa na akafunguka kwamba hatamani kuolewa kwa sasa hivi, ila anatamani kuwa na mahusiano tu. Unajua zile kuwa na mwanaume ambaye hawezi kukubana sana, na anajua labda kidogo kwa sababu kuna mambo ya kimwili na nini, basi anatakiwa uwe na mwanaume kidogo anakufanya unapunguza hasira au vipi. So alifunguka kwamba haoni haja ya kuolewa kihivyo kwa sasa hivi, lakini kuwa na mahusiano angalau. So hii huenda ilimfanya hata huyu jamaa ambaye tumekuwa tunamfahamu kama King Bae kwamba inawezekana yupo naye kwenye mahusiano. Kuna mahusiano siku hizi mpaka ya mikataba bwana, kwa sababu toka Diamond Platnumz amekuwepo South Africa tumekuwa hatumuoni kabisa huyu jamaa. Sasa inawezekana swala la mtu mzima Diamond Platnumz kusherehekea na familia yake pia liko ndani yake, lakini swala zima la ndoa kati yake yeye na Zarina Hassani inaweza likatokea muda wowote kwa sababu ya Mungu mengi. Tuendelee kusubiri kwa sababu Diamond Platnumz tunafahamu hanaga dogo, lakini pia sasa hivi akiwa anaendelea kumalizia shughuli zake za album na vitu vingine kibao, moja kati ya swala ambalo limemfanya yeye kuchagua South Africa, kwa sababu pia watu wamekuwa wanajiuliza kwa nini South Africa ameamua kuweka makazi huko kufanyia album yake. Naamini pia kwamba Diamond Platnumz anaikubali sana familia yake. So kipindi cha kutokuonana nayo familia yake kwa muda wa mwezi mzima, lakini pia kuwa na mfungo and then kuja kusherehekea Idi akiwa yuko nje ya Tanzania, lakini pia ni tofauti labda na South Africa ambako ana familia kubwa, isingekuwa ina make sense kwa upande wake. Lakini pia hapa ndani kuna mambo ya kimahusiano na vitu vingine kibao vinamfanya yeye kuwepo huko nchini South Africa bwana. Kama baba pia inaleta raha yeye kuwepo na karibu na familia yake, na ukiachana na familia yake pia yuko na mtu ambaye anampenda muda mrefu sana. Tunajua upendo ambao alikuwepo nao kati yake yeye na Zari. So hii imempelekea yeye kuwepo huko South Africa akiwa karibu na bibie Zari. Wanawake zake wengine ambao amezaa nao, maex zake wengine, sijui wako kwenye situation gani mpaka sasa hivi, kwa sababu mtu mzima ameweka makazi ya kudumu South Africa ndani ya mwezi mmoja, lakini anaonekana pia kuna time anakuwa na Zari, anakuwa na familia yake. So kina mama wengine kama kina Tanasha, Hamisa Mobetto, sijui ukizaa na Diamond Platnumz sometimes unahitaji kuwa na moyo sana, lakini inawezekana pia Yeye moyo wake umemwangukia sana Zari kutokea UG Uganda, lakini pia na South Africa ambako sasa hivi ndiko makazi ya kudumu na ya muda mrefu ya Zari yapo huko bwana. Tunaweza tukaona chochote siku zinavyozidi kwenda. Kikubwa tumwombe Mwenyezi Mungu atupe uzima. Kesho ni siku nzuri pia, mimi na wewe mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlocked kuweza kukutana tena. See you